Wetu, fahari kwa msalaba.
Sisi lakini inatupasa kuona
Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo. Sisi lakini inatupasa kuona fahari kwa msalaba wa Bwana wetu, fahari kwa msalaba wa Yesu Kristo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe rohoni mwako.
Wakristo wapenzi, katika jioni hii tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Na ni katika huo wema wake ametujalia kuweza kumaliza kipindi cha Kwaresma, na sasa tu tayari kuweza kuingia katika hatua ya hizi siku tatu ambayo tunaiita Easter Triduum, ili tuweze kusherehekea na kuwa pamoja na Kristu katika masaa yake ya mwisho katika safari hii ya kutuokoa. Leo ni siku ya Alhamisi Kuu ambayo leo asubuhi tumeweza kuunganika na Baba Askofu jimboni ili tuweze pia kubariki mafuta aina yote matatu na kusherehekea sikukuu yetu wakati ambapo Kristu alianzisha sakramenti mbili ya Ekaristi na sakramenti ya upadirisho, ili leo kila mmoja wa wenu nyinyi wa Kristu na waumini muweze kutuambia heri ya sikukuu. Hebu tuseme heri ya sikukuu.
Heri ya sikukuu.
Ukifanya hivyo hata mimi nafurahia, wakati nyinyi mnafurahia za Valentine huwa naona wivu. Leo ni siku yetu nasi pia ya kusherehekea sikukuu yetu wakati sakramenti ya upadirisho ilivyoanzishwa. Jioni hii ya leo au misa hii ya jioni ya Alhamisi Kuu ni misa pia ya kuweza kusaidiana na kuhudumiana kwa upendo. Kwa hivyo neno kubwa ambalo tutaendelea nalo kulisikia mara kwa mara leo ni kuhusu upendo, na ni katika huo upendo tunaalikwa pia kuweza kuhudumiana. Na sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu, huku tukiwakumbuka marehemu Clemencia Ongasi na Thomas Ongasi. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa
mwenye heri, Kuadhimisha karamu takatifu sana ambamo mwanao kabla ya kutolewa afe alilikabidhi kanisa kwa karne zote sadaka mpya na karamu ya upendo wake. Tunakuomba utujalie tupate kuchota katika fumbo hili kuu utimilifu wa mapendo na uzima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ukiitwa na Yesu, itika, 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 akuita ni wewe. Itika, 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 kama sio mimi mwenyewe, kama sio mimi mwenyewe, kama si wewe, kama sio sisi Wakristo, nani atakaye?
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Bwana alisema na Musa, mtaufanya kuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atwae mwana-kondoo jamaa kwa jamaa, mwana-kondoo mmoja kwa kila nyumba moja. Kama jamaa ina watu wachache wasioweza kumumaliza mwana-kondoo, mtu ashirikiane na jirani yake aliye karibu na nyumba yake kwa kadiri ya hesabu ya watu. Mtapima kadiri awezayo kula kila mtu kwa kujua hesabu ya watu watakaokula mwana-kondoo. Mnyama atakuwa asiye na kilema, dume wa mwaka mmoja. Mtamchagua kati ya kondoo au mbuzi. Mtamweka mpaka siku ya 14 ya mwezi huu. Hapo watu wote wa mkutano wa Israeli watamchinja saa ya jioni. Watachukua damu yake na kupaka juu ya miimo miwili na kizingiti cha mlango wa nyumba watakamomlia. Usiku huo italiwa nyama iliyo imeokwa kwa moto. Italiwa pamoja na mikate isiyotiwa chachu na mboga chungu. Mtamla hivi: viuno vyema vimefungwa, mmevaa viatu vyenu miguuni, fimbo zenu mkononi. Mtakula kwa haraka. Hiyo ndiyo Pasaka ya Bwana. Usiku huo mimi nitapita katika nchi ya Misri na kuwaua wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa nyama. Tena miungu yote ya Misri nitaiadhibu. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itawasaidia kutambulisha nyumba mnamokaa.
Nitakapoiona damu hiyo, nitawapita, nanyi hamtapatwa na pigo la kuangamiza nitakapoipiga nchi ya Misri. Siku hiyo nitaifanya kuwa siku ya ukumbusho, nanyi mtaiadhimisha kama sikukuu kwa heshima ya Bwana katika vizazi vyenu vyote. Mtaifanya iwe sikukuu milele. Neno la Bwana.
Saburi ya kuitikizana. Na turudie maneno haya. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Na tutaimba. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Tuimbe. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Kikombe tunachokibariki ni ushirika katika damu ya Kristo. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakiinua kikombe cha wokovu,
Omostari bwa 23 mpaka 25 1. Ekebunga. Okworokereria ase omobere, korwa ase omobere. Ogosoma. Omobere bigokagerwa ng'a tibiri nogosikwa, twabieire ogosika kobua. Na ebiimo biaito bitari nobuya nigo tokobiboyia obuya kobua. Naki ebiimo biaito bire nobuya tibiganeti aibu, korende Nyasae obwatanirie omobere, na ekiimo keria kereng'eire ogosika, okeeire ogosika kobua, erinde tikoba ogwatananekana ase omobere, korende ebiimo birendane. Onye ekiimo ekemo gechandegete, ebiimo bionsi nigo bichandegete nabirobio. Onye ekiimo ekemo kegotogigwa, ebiimo bionsi nigo bikogoka amo. Eng'ana ya Nyasaye. Totenene.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Wakristo wapenzi, jioni hii ya leo ni jioni ya kushughulikia mifano katika maisha yetu ya imani. Sisi tukiwa Wakristo tumejawa na mifano katika maisha yetu. Ni mifano ambayo haina idadi. Jioni hii ambayo ni jioni ya sherehe ya karamu ya mwisho, pamoja na kwamba Kristo anakutana na mstaki wake, yaani msaliti Yuda, lakini huo unakuwa mwanzo wa kutufia katika safari yake ya kuzama zaidi katika mateso bila hofu. Kwa wale ambao walikuwa na nafasi ya kuhudhuria misa takatifu Jumapili iliyopita, tulisikiliza injili refu kweli kweli kuhusu mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo, vile alianza na kule yalienda kuishia kuzikwa kaburini. Na kuna maneno akamwambia Mungu Baba, kama inawezekana hiki kikombe kinipite. Hiyo ni hamu ya kila. Uwe unaharakisha sana kuliita jina la mama na wengine kumuita Mungu, kwa maana hata kama umejikwaa na hujapata kidonda, umepata kauchungu, Na kama hujapata uchungu, unaona hatari iliyokuwepo wakati ulikuwa unajikwaa. Na hata kama hukuumia, hukuteseka, bado unamlilia mama, baba au Mungu, kwa maana akili tayari imekwambia hapa kuna kuteseka, jiokoe. Kwa kuweka bidii kukwepa hayo mateso, tunajikuta tunatawaliwa na ubinadamu wetu ambao tunakazia sana hali ya furaha na tunataka kunyanyasa zaidi hali ya uchungu, huku tukisahau ya kwamba maisha ya binadamu ya kawaida yamejaa yote mawili. Kuna wakati wa furaha, lakini pia vile vile kuna wakati wa uchungu, hata kilio. Tunapopokea sherehe kama hii jioni hii ya leo na kuadhimisha misa hii takatifu ambayo ni mfano wa hiyo karamu ya mwisho, tunaalikwa kwenda zaidi ya mifano, twende zaidi ya mkate na divai na tuone mwili na damu yake Bwana wetu Yesu Kristo, na tuende zaidi pia ya maneno yake Kristo ambayo huwa tunayatumia kila wakati tunakuwa na misa takatifu, ya kwamba huu tuweze kuona mwili wake. Anatualika tuweze kuona zaidi ya divai na tuone damu yake takatifu, na sio tu kuona mwili na damu ya Kristo zikiwa nje yake, tuione zikiwa ndani ya Yesu mwenyewe. Tunaposema Ekaristi takatifu ni Kristo mwenyewe juu ya altari. Hilo ndio lilikuwa lengo la Kristo, ya kwamba hata kama sisi ni wanadamu na maneno yetu yamepimwa, maana yake ni very limited, ina kipimo kikubwa sana. Neno moja kwake yeye linaleta maana kubwa zaidi. Ndio maana nimekufanyia, na sio wewe tu, lakini Yesu alikuwa anaongea na Petro. Kwa hivyo nimekufanyia wewe, lakini wakukufanyia wewe, hata wewe umeshuhudia, sio wewe tu nimefanyia ule mwili, yule mkate na kikombe ambacho tumegawanya, sio wewe tu nimelisha, nimewaambia pokeeni na mpokezane, mkinywe nyinyi wote na mkule nyinyi wote, mgawane. Na wakati wa kuoshwa miguu, Petro huyo huyo anajitokeza na kuanza kumwambia Kristu, la hasha, hata mara moja hutawahi kuniosha miguu, hutawahi kunitawadha. Naye Kristo anamwambia Petro, kwa kweli kama sitakuwatawadha wewe miguu yako, huna ushirikiano na mimi. Ni baada ya hayo maneno Petro anaanza kufunuliwa na kuonyeshwa ya kwamba sio tu miguu unaoshwa hapa, haya, na ni kweli kama utaniosha miguu hata mikono niyo, na sio mikono tu, hata mwili mzima nioshe. Kwa hivyo kwa hatua baada ya hatua, Petro anakuja kutambua sio tu kwamba naoshwa miguu, ni zaidi. Hii ni ishara tu. Yesu anao uwezo mkubwa tena sana zaidi ya kile ambacho mimi naweza kifikiria kinawezekana. Lakini huu uwezo wake na hii ishara ambayo anataka kunijalia, nisipomfungulia, sema tangia mwanzo ya kwamba neno upendo ndio linastahili kutawala misa hii ya jioni, tena Alhamisi Kuu. Ni upendo wa Mungu ambao hauna kipimo, ambao hauna upeo. Huwezi kusema umetosha. Kila wakati unapoendelea kupokea zaidi, ndio unautamani zaidi, na unapojinyima nafasi ya kuweza kuupokea, ndio pia Mungu anaweza amua kuwa mbali zaidi na wewe. Mwangalie yule amekaa karibu na wewe jioni hii ya leo. Leo ni Alhamisi Kuu, muangalie. Na hata kama kanisani wengine wanaweza sema Jumapili iliyopita alikuwepo, lakini ni hakika kati yetu hawezi kukosekana yule ambaye ni wa Krismasi na Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Pasaka imewadia, imekaribia, Imebakisha tu siku 3. Kwa hivyo sasa wameanza kwa sababu ni amri, sio ombi. Yesu hakutukuomba tupendane na tuweze kufanya hili kwa ukumbusho wake. Hapana, ilikuwa ni amri. Nawapa amri hivyo wapenda ninyi, nanyi pia pendaneni, tupendane. Nawapa amri, amri pendaneni, kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi pia pendaneni. Waza tumalizia tuseme tupendane. Nawapa amri kama vile mimi. Ni jioni ya kutafakari kile ambacho Kristu alitutekelezea kwa sababu ya kutupenda. Tumeambiwa hapa alitupenda upeo. Alitupenda kiasi kwamba hatungeweza kumwambia hapana, na alijitolea ili yote yaweze kutendeka kadri ya mpango wake Mungu. Wakati alilia kikombe kimuondokee, mwishowe alisema maneno ya kwamba sio mapenzi ya boda, akapata ajali, na hiyo ajali muumiza kweli kweli kiasi kwamba akapoteza damu nyingi. Kwa maana katika kuendesha kwake pikipiki aliweza kugongana na mwingine, naye mnaona ile chuma inashikilia side mirror, hakuwa ameweka side mirror yake, ilikuwa wazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo badala ya kuwa chombo cha kumsaidia kuendesha pikipiki ikawa silaha. Wakati waligongana na yule mwingine, yule alitoka upande wake akaanguka upande huu, naye akatoka upande wake akaanguka upande ule, kwa sababu walikutana kwa kona. Na wakati alikuwa anaanguka, ile chuma ambayo inastahili kushikilia side mirror ikacho nyingi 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 sana, kiasi kwamba hakuwa anajifahamu. Damu ilikuwa imepungua kwa akili. Na kule hospitalini, wakati walienda kwa bank kule wanahifadhi damu, waligundua ya kwamba ile damu inatakikana ya huyu baba mdogo haipo, ni O positive. Na wakahangaika sana watafanya namna gani. Kwa hivyo katika njia zao za kutafuta damu, wao wamelazwa. Kwa hivyo huyu kijana akawa amelazwa na kuna kuwa na watoto na wagonjwa wengine nje. Wakati walienda kwa wale wagonjwa wa nje, huyu nurse alitangaza ya kwamba kuna dharura na wanahitaji damu O positive. Dakika hiyo hiyo baba mmoja ambaye alikuwa ameleta mke wake hospitalini kwa sababu alikuwa, asante, mmejua haraka. Na wakati aliulizia yule nesi, yule baba akanyanyua mkono haraka sana akasema nimejitolea. Wakati walimwangalia yule mzee, waliona kama ni mimi au huyu jamaa wa video, tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu tulikuwa, yule jamaa alikuwa mkonde, alimuhurumia. Ni kama alikuwa nyumbani kulikuwa na ukosefu wa chakula, na wakamwangalia yule nasa, akamwangalia, na ni yeye tu alijitolea. Akamshika mkono akamwambia twende huku ndani ukapimwa kwanza ili tugundue uko salama na damu yake ni ile tunatafuta. Akasema ndio, mwezi uliopita nilitolewa pointi 1. Okay. Na akaulizwa, lakini kwa nini afya yako iko namna hii? Naye akaelezea akasema, mimi sina kazi na hata uwezekano wa kuja hapa hospitalini ni rafiki yangu amenisaidia kumleta mke wangu ili damu mwezi uliopita. Nesi hata bila kwenda kwa daktari mkuu akamwambia yule baba, Wewe huwezi kutoa damu tena, afya yako haikuruhusu na umetoa damu mwezi mmoja uliopita. Kwa hivyo wakarudi kwa wale wagonjwa wa nje na baba akarudishwa huko, lakini walikuwa wamempima mpaka damu na inaonekana kweli ni O positive. Kwa hivyo wakati alirudi kule, nesi akauliza mara ya pili, hakuna mtu alijitolea. Akarudia mara ya tatu, yule baba tena akanyanyua mkono akasema mimi najitolea. Baada akanyanyuliwa na nesi na akapelekewa daktari mkuu. Wakati daktari mkuu alimwangalia, hata yeye alimhurumia, lakini akamuelezea kwa sababu alipata siri, huyu kijana akitolewa damu tena kwa uhakika ataanguka. Kwa hivyo, lakini kwa sababu amejitolea na aina ya damu ambayo tunatafuta ni hii, tutamtoa. Pointi nyingine, akaambiwa tuko tayari kupokea damu yako, na wewe utuahidi hutarudi nyumbani na mke wako, tutakulaza hapa hospitalini miezi mingapi? Good. Na akasema niko sawa. Si mnakumbuka kwake nyumbani hakuna chakula za kutosha. Kwa hivyo akasema wacha mke wangu aende aendelee kukula vizuri, chakula changu na chake, si mko mke damu. Yule kijana ambaye alikuwa ameanguka na pikipiki alipelekwa surgery na akapasuliwa, akatengenezwa, akatibiwa. Kwa kutumia ile damu akapata fahamu na akapelekwa kwa ward. Aliwekwa kitanda sababa, na pale yule baba alimsaidia na damu amewekwa, lakini hakuna alikuwa anamjua mwingine. Kwa hivyo baada na matunda kwa wingi, ili aongeze vitamin, atengeneze damu ya kutosha, ili arudishe afya na chakula, semeni kama kawa. Good. Kwa hivyo baadaye huyu kijana ambaye alikuwa ameanguka na pikipiki akawa analala sana. Yule baba siku moja wakati alikuwa hajalala sana akamuuliza, na wewe ni nini kibaya na wewe? Naye huyu wa pikipiki akamuuliza, kwani wewe nini kibaya na wewe? Naona vile unakula vizuri, unakunywa vizuri, na tangu nikuja hapa sijawahi ukiona ukidungwa sindano wala ukipewa madawa, unaumwa wapi? Kwa hivyo yule akawa wa kwanza kujibu akamwambia, mimi nililazwa hapa baada ya kutolewa damu, kwa maana daktari aliulizia nani ya damu aina yangu na nikapatikana, na nikasema niko tayari, na niliambiwa yule ambaye nilikuwa napatia damu ni kijana fulani ambaye alikuwa ameanguka na pikipiki. Huyu akashtuka akauliza, ha? Yule akamuuliza, kwa nini umestuka? Yeye akamuelezea, kwa sababu ni mimi nilikuwa nimeanguka na pikipiki nikapoteza fahamu, na damu yako ni O positive, na niliambiwa kuna baba. Akasema, kumbe ni wewe pia. Huyu wa pikipiki akafikiria sasa amemjua, ataanza kudai malipo. Okay? Kwa hivyo huyu wa pikipiki akaanza kupiga mahesabu haraka haraka kichwani, akasema sasa nimekosea kwa kumuelezea ni mimi, inabidi niuze pikipiki, labda nimuuze mke wangu, niuze shamba langu, niuze nyumba yangu ili. Yule akamwambia, hapana, usistuke, sitakudai chochote. Ati sitakudai, ila nakuomba kitu kimoja. Kuanzia siku ya leo, kwa sababu umenifahamu, kila wakati unapofikiria na kuwaombea marafiki zako uwe unanihesabu mimi. Kwa hivyo unikumbuke katika maisha yako kama rafiki. Hilo tu, huna deni, hutalipishwa chochote. Hiyo damu nilijitolea kwa ajili ya uhai wako, na kwa sababu sasa uko hai, unaweza kuomba, unaweza kufanya kazi na unaweza kuweka bidii zaidi. Akamwambia, nikumbuke maishani mwako kama rafiki yako. Jioni hii ya leo ni mambo mengi sana ambayo Kristu ametufanyia katika maisha yetu. Wakati tulipokuwa tunaanguka anguka na mapikipiki, tumsifu Yesu Kristu. Katika maisha yetu tumeanguka mara nyingi sana na dhambi, tumeanguka. Tuna matatizo, tunakosa kumlilia Mungu, tunakimbilia suluhisho njia nyingine, ni kuanguka na pikipiki. Mnanielewa? Kwa hivyo Yesu alijitolea kumwaga damu yake ili mimi na wewe tupo. Na jioni hii ametuambia tumkumbuke, lakini tumkumbuke kwa vile alijitolea mwili Na damu yake, na kwa kumkumbuka tuwakumbuke na wenzetu. Ndio maana katika Injili ya jioni hii ya leo tumeambiwa ya kwamba Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu.
Okorie. Okorie.
Mahesabu bwango.
Wimbo nawapa amri.
Ng'a inche ndoche okobwata ng'a ekero okoimokia ekwerende ogotari ogorire gokora bo, ase esystem aye bono.
Chisaburi chia Abarwoti, mobe amo naintwe.
Na kuketi tena, akamwambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ee Mungu, kwa unyenyekevu na upole tunakuja mbele zako jioni hii ya leo tukikushukuru kwa mengi ambayo umetujalia kipindi cha Kwaresma. Juma hili umelitenga ili tuweze kutafakari mateso, mateso ambayo ilikuwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Nayo jioni hii ili kutujalia ishara kubwa zaidi, umetushirikisha kama vile uliwashirikisha wafuasi wako karamu ya mwisho. Tunakuomba huu uwe mwanzo mpya kwetu, ili hata tutakaporudi makwetu tuendelee kutafakari kuhusu neno hilo, upendo, tuweze kutamani zaidi na zaidi kuwahudumia na wengine kama vile sisi wenyewe tungependa kuhudumiwa. E Bwana, utusikie.
Bwana usikie sasa.
Mgeni Baba, tunakuomba uzidi kumpea maisha mazuri ili azidi kujenga roho za waumini wako. Baba, asanti kwa siku ya leo, tumeshukuru kwa sababu umesema sisi wenyewe tuwe tukipendana katika kila hali. Baba, hata vile unaendelea na hii safari, tunaomba Baba, wengi wetu ambao wako na shida mbalimbali, utakapoamuka Baba, tunajua utawaponya na utawashindania katika kila shida. Omonguru korancho otweigwe.
Omochenu Tata Nyasaye, twachire enyomba y'osasimo kia Omonene Nyasaye. Mbuya mono gwatorendire twansete Pasaka, naende twarorire Nyasaye togosaba omorembe chifamiri chiaito, omorembe ense yaito ya Kenya, ekinyore nabo togokorera botambe. Omonguru otoigwe.
Aye Nyasaye Tata, naye ore obogima na obotamero bwe chinguru chiaito, twagosabire Omonene otomente okwegena, otoruserie amarwaire, otoe ribaga risaine riogokoereria. Naboigo Omonene twakoboriri, ekero kende gionsi Omonene twaeresirwe korwa alitari yago. Nyasaye Tata twasabire, onyare goikaransa ase chinkoro chiaito, abeke oborabu ororo, eri tonyare koba abakristo abaikeranu. Twagosabire amang'aikire igoro abwo asore, ase obwanchani bwao, na obwa omwana oo Yeso Kristo Omonguru koranche otoigwe.
Our dear Heavenly Father, I pray for the people around us, Lord. Be with them, protect them, and guide them, Lord. And now we are going to our homes, Lord. Be with us and protect us, Lord. Be with our sisters, parents, brothers. Give them strength. Oh God, hear us.
Kwa njia ya kipekee katika jioni hii ya leo tuweze kuwaombea marehemu Clemencia Ongosi na Thomas Ongosi ambao tuliwafahamu na pia walikuwa zawadi kwetu kutoka kwake Mungu, huku tukimwambia Mungu ni asante kwa mengi ambayo anaendelea kutujalia katika maisha yetu, ili hata katika nyakati zijazo za sherehe za Kipasaka tuweze kweli kumshuhudia na kumpokea Kristo mfufuka, abaki kuwa kama mwanga kwetu na mfalme wetu. Kwa yale mengi ambayo tumeyasema na midomo yetu na nia nyingi ambazo zimo ndani ya nyoyo zetu, wote tuseme kwa pamoja, twasema asante Baba, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu, twasema asante Baba, twasema asante, twasema.
Yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, tunakuomba utujalie kushiriki kwa heshima mafumbo haya, kwani kila tunapoadhimisha ukumbusho wa sadaka hii, kazi ya ukombozi wetu inatendeka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yeye aliye kuhani wa kweli na wa milele alipokewa utaratibu wa sadaka hii ya kudumu. Alijitoa wa kwanza kwako kafara ya kuleta wokovu, akatuagiza na sisi tuitoe kwa kumbukumbu kumkumbuka yeye. Nasi tunaimarishwa tupokeapo mwili wake uliotolewa sadaka kwa ajili yetu, na tunatakaswa tuinywapo damu yake iliyomwagika kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Zime hiyo maji. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari yake katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Na fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Joseph Mairura na waklero wote. Uwakumbuke watumishi wako Clemencia Ongosi, Thomas Ongosi, uliowaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao walioshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo washiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu kama alivyotuagiza leo, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Nayo amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na sasa tutatakiana hiyo amani ya Kristo tukisemezana. Utamwangalia mwenzako na umwambie, mweke Kristu katika memori yako na uwe na amani.
Mweke Kristo katika mioyo yako na uwe.
Mweke Kristu katika memori yako na uwe na amani. Mwana kondoo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu. Na heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Nao mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Nsabe ogotorigwa. Nyasaye omotoria anyore obomenyo obuya amenye na
Wa Kristo, mwili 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 wa Kristo. Waende kwa maduka pita huko. Mwili wa Kristo, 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 wapeleke, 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 mwili wa Kristo, mwili Kristo, mwili wa Kristo. Basi tumsifu Yesu Kristo.
Daima.
Kwa misa hii takatifu tumeanza zile siku tatu kuu katika ibada zetu za Pasaka, na kwa njia hii ningeomba sana tutazame ukimya, kwa sababu usiku huu Kristo atakamatwa pia kuhukumiwa. Unanielewa? Na hiyo ndiyo maana ya karamu ya mwisho. Tunaingia katika hiyo hali ya ukimya, tukiendelea na hali ya kuabudu mwili wa Kristo, Ekaristi Takatifu. Na mwishowe tunakumbushwa ya kwamba kesho ni Ijumaa Kuu, kwa hivyo tutakuwa na njia ya msalaba, au sio? Labda nimpatie mwalimu nafasi aelezee tutafanya kesho njia ya msalaba inaanza wapi ikielekea wapi na ni saa ngapi?
Tukielekea Riabore. Kwa hivyo tukutane Machenua.
Saa 6:30 sote tutakuwa na Eronge. Rio Manga na Emba watakuwa saa yao itakuwa saa 5 na, lakini wakati tutakapofika hapa tutakuwa na misa. Kwa hivyo tuchunge sana.
Mpaka Jumamosi usiku tutakaposherehekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristu, ndio tutakuwa na vigelegele na vivinjo. Kwa hivyo vile nilikuwa nimeomba tuweze kucheza ngoma, hiyo ilikuwa ni utukufu kwa ajili ya misa hii ya jioni. Kwa hivyo sasa kila kitu kinafungwa, tunaendelea na huo ukimya mpaka Jumamosi usiku. Kwa hivyo nayo pia katika misa hii tumebariki mwili wa Kristu kwa wingi, na sikufanya hivi nikinuia ya kwamba itabaki, lakini ni mazoea. Vile nilikuwa hapa nikakuta kuna mpaka wanafunzi, kwa hivyo leo nilikuja akiwa nimejiandaa. Last time sikuwa nimejiandaa, ndio maana nilichelewa, kwa sababu baada ya kutoka kunaitwaje kule
Ndio.
Keroka, nilikuwa nije hapa, lakini yule seminarian alikuwa ananileta hapa, aliniambia Father, kule wanakomunika wengi sana na kile kiasi cha hostia nimeona umebeba hakitatosha. Okay? Kwa hivyo kwa hayo maelekezo, hiyo ndiyo picha nilikuwa nayo hapa leo na zaidi. Kwa hivyo tumebakisha mwili wa Kristo kwa wingi, na kwa sababu umebaki kwa wingi, kwa hivyo inabudi tuombe wanakwaya watuongoze kwa wimbo moja wa kuabudu Ekaristi Takatifu. Katika hiyo hali ya kuabudu mwili wa Kristo. Kwa hivyo sasa ni baada ya sala ndiyo mtaimba huo wimbo, baada ya sala. Huyu na huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, asema Bwana. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hivyo nawashukuru nyinyi wote ambao mmeweza kuhudhuria misa hii ya jioni ya karamu ya mwisho, na kwa wale wote ambao wameshikilia sehemu ya kipekee, wanakwaya, wazee wetu hapo wa CMA ambao wamejitolea kushiriki katika kutawadhwa miguu. Mungu awabariki na awaonekanie. Na kwa niaba ya Father Joto, ningependa pia na Father Eric, ningependa kuwatakia Pasaka njema itakapofika, kwa maana sijui kama nitarudi hapa kabla ya Pasaka au baada ya Pasaka au wakati wa Pasaka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, kama vile tunavyotiwa nguvu na karamu ya mwanao hapa duniani, vivyo hivyo utujalie tustahili kushiba katika karamu ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa hivyo kama una nafasi ya kupiga magoti, tupige magoti tukiongozewa wimbo na wanakwaya.
Tusimame wote